Oh yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni moja kati ya makala ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni kutoka katika moja kati ya media kubwa sana hapa Tanzania ambazo zipo kwa kitambo. Sasa media hii bwana imeweka makala ndefu ambayo inamuelezea Kajala na mahusiano yake kati yake yeye na Harmonize. Watu wanasema kwamba Kajala ni mpambanaji. Kajala kuna vitu ambavyo anavifanya kwa ajili yake mwenyewe ili asurvive haya maisha, na watu wengi sana labda hawaja notice tu, ila ni kwamba Kajala pia ana mapenzi ya dhati na ya kweli. Sasa hapa wameandika makala ndefu, nataka nikusomee alafu tuangalie na maoni ya wadau kuhusiana na hii issue ambayo hapa imeandikwa kuhusiana na binti au bibie Kajala Masanja. So kitu ambacho kimehappen hapa ni kwamba wameposti picha ya Kajala, wameposti picha ya Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile wakampatanisha na picha ya ex au baba mtoto wa Kajala ambaye ni P-Funk Majani. So hapa chini wakaandika caption kwamba wameandika hapa kwamba Kajala mpambanaji mpenda mapenzi. Alafu kaelezea hapa kwamba Kajala mpambanaji mpenda mapenzi. Kajala Masanja amekuwa gumzo katika vyombo vya habari baada ya kutengana na msanii maarufu wa Bongo Flava Harmonize. Wawili hawa mwezi Juni mwaka huu waliweza kuvishana pete ya uchumba na kuahidi ndoa kubwa kuja baada ya tukio hilo kumalizika. Kajala ni mpambanaji sana katika kuyatafuta mafanikio nje ya maisha ya sanaa yake ya uigizaji. Mnamo Machi 25 mwaka 2013 aliachiwa huru baada ya kuhukumiwa kwenda jela kwa miaka 3 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 13. Hukumu hiyo ni kutokana na kesi iliyokuwa inamkabili ya utakatishaji wa fedha, lakini msanii nguli Wema Sepetu alimlipia faini hiyo na kuwa huru. Mbali na sanaa yake ya uigizaji na iliyomfanya atambulike vyema kwa mashabiki, kwa sasa anaonekana kwamba haonekani sana huku, ila amewekeza nguvu yake kwenye biashara mbalimbali zinazomfanya aishi mjini kwa furaha na amani. Licha ya mafanikio aliyokuwa nayo, ila ni mwanamke mvumilivu na anayejua kupenda na kuonyesha mapenzi ya kweli. Uhusiano wake wa kwanza aliouweka wazi ni wa P-Funk Majani, ambapo waliweza kupata mtoto mmoja wa kike ambaye ni PAULA Kajala. Naye kwa sasa amekuwa maarufu kutokana na skendo nyingi katika mitandao ya kijamii za mahusiano kati yake yeye na msanii maarufu WCB Rayvanny aliyekuwa chini ya lebo hiyo ya mziki. Nimekugusia tu kidogo kuhusu Paula, twenzetu tumjue zaidi mwanadada Kajala Masanja. Bado hapo hakuna baada ya hapo tukaona ameweka wazi uhusiano wake kutoka na msanii wa mziki Harmonize. Kwa muda mfupi waliweza kuwa pamoja na wakaja kutofautiana sababu zilizosemekana kuwa Harmonize alikuwa anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na binti wa Kajala ambaye ni Paula, na kupelekea wawili hao kutofautiana kutokana na skendo hiyo. Harmonize baada ya upepo huo kuvuma vibaya, aliweka wazi katika mitandao yake ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali kumuomba msamaha mrembo huyo Kajala, na iwapo mwanadada Kajala atakubali kumsamehe, atafunga naye pingu za maisha na kumfanya mkewe. Lakini mambo kwa sasa yamekuwa tena tofauti, wametofautiana na kila mtu kachukua kilichokuwa chake na kusepa. Hapa inaonyesha ni mtu anayependa lakini pia anateswa na mapenzi, kwa kuwa katika hali ya kawaida mapenzi mazuri ni yale ya kuwa na mmoja kwa muda mrefu. So hicho ndo kitu ambacho wameandika hiyo makala hapo kuhusiana na maisha ya kijamii ya Kajala Masanja. Lakini pia vile vile ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Ngoja nitusome hapa comment za wadau huku mitandaoni wana muono gani kuhusiana na hii issue ambayo inamwandama au kuhusiana na maisha kwa ujumla ya Kajala. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Salum Abdallah anasema kwamba bwana na yeye bro anazidi bana Kuna mtu mwingine anasema kiukweli nampenda sana huyu dada, wala sio malaya. Huyu anaitwa Amisha Sikwa. Kuna jamaa hapa anaitwa Kennedy Vitaso anasema kwamba bwana Kajala ana mbinu za kuishi mjini kupitia sura na shepu yake. Kuna mtu hapa anaitwa Mjas Ali anasema kwamba bwana Kajala ninampenda sana, hana maneno mengi, hana mambo mengi, halafu ana mapenzi ya kweli, ni mrembo, ana kila sifa nzuri. Kuna mtu amesema kiukweli nyinyi hamumjui. Okay, kuna mtu amesema bwana mmelipwa. Kuna mtu hapa anaitwa Zuli anasema sasa ndio nini mnatufanyia experiment au mbona habari haijaeleweka vizuri, vitu havina mantiki kabisa. Sule update 24 amesema ila faini alilipa Wema au walichangiana wasanii wa Bongo Movie mzee, ameuliza hivyo. Of course ile faini kama nakumbuka vizuri ni kwamba Wema Sepetu aliitoa kipindi hicho. Wema Sepetu alikuwa yuko vizuri kweli kweli, aliitoa chapchapu tu Kajala akatoka. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa J2020 anasema pumbavu kabisa, kudanga mama na mtoto ndio upambanaji, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema huyu hapo official Zungu Wana anasema kwamba kwa hiyo nyie kama media sisi tumejifunza nini hapo, mkisema ndio hivyo mnaanza mara sijui nini. Okay, kuna mtu mwingine amesema kiukweli hizi ni laana tu za Wema hizi zinamtafuna huyu bidada. Huyu anaitwa Felista amekuja kucomment hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwa kiukweli msidanganye, biashara gani anazozifanya huyu dada zaidi ya kutegemea mwili wake? Acheni uongo, hana biashara yoyote zaidi ya wanaume. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwenye upambanaji hapo sio sawa, huyu dada ni mpenda mapenzi na pesa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli title na yaliyomo ndani ni tofauti. Sasa anapambana nini zaidi ya show off mitandaoni? Hebu nitajie biashara zake ambazo anazozifanya kumshinda hata mwanae Paula muuza nguo. Kuna watu hapa wanadai kwamba Kajala hana biashara yoyote, labda huyo Paula anauza nguo pale Mwenge. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Martin Ndewa Protocol anasema kwa underscore protocol anasema kwamba kama alimzaa Paula na Majani, why muandike Paula Kajala na si Paula Majani? Ameuliza hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema hivi Kajala ni mwanadada au mwanamama? Mmenichanganya. Au Paula tumuite mwana mtoto? Kajala anatafuta ubibi, msituchanganye, ameandika hivyo. So hizo ndio comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na huo mchongo au mchakato au hiyo makala ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni, tukaona tukuletee na wewe pia uweze kuelewa nini huko watu wanavyomshukulia Kajala kwa namna moja au nyingine. Je, ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza? Unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.